Tuko hapa na Mwalimu Yanga mapema ametia uzi wake Young Africans, kama unavyomtazama kodi inaeleweka. Yani vipi ndugu yangu?
Kwanza nashukuru Mungu nimefika salama, nimeona. Nilikuwa nataka nishuhudie ukubwa ambao tunasemaga kila siku, ukubwa wa Yanga Africa ndio ule pale zei. Watu wanakanyagana sasa hivi asubuhi. Huu ni muda wa saa 4 na watu ambao wako mbali lazima tuambie ukweli. Ikifika saa 7 mageti yanaweza kafungwa kwa sababu watu ni wengi. Kama uko mbali fanya chapu uje kuzidia. Sasa hii ndio heshima ambao kubwa ambao ameweka Ghalib katika mpira katika nchi hii. Tunasema kichinjio chako leo ni jezi tu ya mwananchi, ingia Benjamin Mkapa ukashuhudie jinsi gani MEDEAMA anakufa. Tunavyosema Ghalib ndio tajiri wa kwanza katika hizi Tanzania, mwenye fedha, mwenye ukwasi. Ndio yeye anashuhudia. Yaani katika nchi hii ambao wametoa viingilio bure tu, ukiacha Dr. Mama Samia Suluhu Hassan katika national team anaifuata Ghalib. Yaani ametoa kipande chake cha sadaka, wakasema wananchi au mtu yote Afrika Mashariki na Kati ambao unahitaji kuona burudani ya fainali ya CAF leo kati ya Yanga na MEDEAMA, njoo Benjamin Mkapa, mimi nakulipia kipande chako hiki hapa. Sasa hiyo ndio heshima ambao tunasema Ghalib anaweka katika mpira wa nchi hii kwa Watanzania na watu wote kwa ujumla Afrika Mashariki. Tunaposali kipande kimoja lazima tumsalie tajiri wa mpira katika mwaka huu na ndani ya Yanga Afrika ni Ghalib. Tumwambie, tumwombee kwa Mungu aendelee kubarikiwa, abarikiwe sana zaidi, apate mapesa mengi zaidi, ili aendelee kuonesha jinsi gani anathamini nchi hii na jinsi gani anathamini mpira wa nchi hii. Kwa Ghalib amekuja kuheshimisha mpira wa nchi hii. Yaani ukiacha Mamelodi na ukubwa wake ambao wanasema waingie bure, ukiacha Moses Katumbi na Tupi Mazembe anasema ingie bure, tajiri mwingine Afrika ambaye amekuja mwenye ukwasi ni Ghalib, anaambia ingia ndani. Hao ndo matajiri wa mpira, wengine ni wa mchongo mchongo tu.
Kwa hiyo kwa hiki ulichokiona unaamini full house mapema?
Saa 7 tu pale watu washamaliza, ni saa 7 tu watu wamekanyagana, watu wamejaa uwanja. Ndio maana tukasema watu ambao wako mbali mje mapema, ili baadaye isiye kasema bwana Yanga mbona wamefunga mageti. Hapana. Idadi ikifika watu ambao wanatakiwa katika mzungu ambao karibia 45,000 wakishafika mageti atafungwa. Na huo ndio kweli. Ndio maana mageti yamefunguliwa asubuhi na mapema. Saa 12 asubuhi yamefunguliwa mageti, saa 2 watu wakaanza kupewa utaratibu wa kuingia uwanjani. Hii ni klabu bingwa. Yaani hii ndio tafsiri ya klabu bingwa. Hahitaji mambo ya fedha. Klabu bingwa unahitaji pointi zako tatu muhimu. Ndio hii ambayo tunaonesha. Kwa Ghalib anaonesha kuwa anahitaji pointi tatu, ndio maana akaamua kuchukua kipande chake kuwalipia wa jana. Ilikuwepo ni viti maalum na bonanza tu warm up ya klabu bingwa.
Lakini umeshuhudia jana pira lilopigwa hapa la kocha Benchika, watu wameondoka na alama tatu. Wydad amekufa hapa goli mbili.
Zei, hebu tusaidiane. Haya mashindano yanaitwa nini?
Champions League.
Klabu bingwa barani Afrika, Champions, mabingwa. Wydad bingwa.
Ahly ndio bingwa
So hata kabingwa tu, yani haya mabingwa kwa kila nchi, nenda kakilishe mashindano ya kabingwa. Unanielewa? Na kuuliza wewe, Wydad ni bingwa?
wa ligi ya Morocco? Hapana.
FC Rabat sio? Haya. Simba ni bingwa?
Sio bingwa.
Unanielewa? Kwa tafsiri ya klabu bingwa ndio leo. Jana wakuwa shiriki viti maalum, yani wameenda kwa mgongo wa mabingwa, sio mabingwa. Ile ni warm up ya klabu bingwa. Klabu bingwa rasmi ni leo. MEDEAMA ni bingwa wa Ghana, Yanga ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga ni finalist wa CAF. Ukiambiwa klabu bingwa ni leo, jana ilikuwa ni bonanza tu mdogo wangu.
Jana kwa Bonanza.
Bonanza, au unaweza kusema jana ilikuwa ni mashindano ya viti maalum wa klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu sio mabingwa mdogo wangu. Hiyo mbona kitu chepesi? Tuambie.
Lakini ulitazama mtani alichokifanya.
Sikiliza kwanza. Wydad amemfunga nani katika mashindano msimu?
Hakuna alimfunga. Alimfunga Simba.
Si ndio? Yaani timu kibao Wydad amemfunga Simba, amemfunga nani mashindano?
Simba. Wydad.
Simba mechi 8 mdogo wangu, mechi 8. Jana ndo ameshinda mechi ya kwanza. Amemfunga kilaza wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Wydad ni kilaza.
Wydad ni kilaza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba ndani ya mechi 8 mdogo wangu, ndani ya mechi 8 mashindano ya msimu huu ya CAF. Yaani ukichukua mdogo wangu, sikiliza wewe. Yaani timu ambayo imepata ushindi kwa mara ya kwanza mashindano ya CAF msimu huu ni wao. Yaani mara ya kwanza. Ukiacha African Football League amecheza mechi hizi hajapata matokeo.
Mbili.
Ukiacha klabu bingwa amecheza mechi hizi za mwanzo kabisa hatua za kuingia. Amecheza na pale hajapata matokeo. Mechi ngapi hizo?
4.
Kaja klabu bingwa.
Aseki ya ngapi? Ya sita, ya tano, si ndio? Haya, akaja na Jwaneng Galaxy
Ya sita,
ya sita, sio? Akaenda kucheza na Wydad kule na jana.
ya saba, ya nane.
Yaani katika mechi 8 ameshinda ja?
Jana.
Utasema hiyo ni timu? Yaani kwa akili yako za kawaida tutaji uende shule. Yaani timu ndani ya mechi 8 ndio jana amepata matokeo, utasema hiyo ni timu? Tafsiri ya haraka haraka ni mdogo wangu, inawezekana hujui. Kuna utaratibu hivi, unasikia mtu kuvunja ungo. Si unasikiaje utaratibu kuvunja ungo?
Upo utaratibu.
Yaani mtu akishavunja ungo anakuwa na haha na mwamko mwamko.
Kwa ni nani sasa imemkuta hiyo hali?
Sasa huu wenzako jana wamevunja ungo, wana mwamko mwamko, yani kwa sababu waona la, umeona si hawakupata matokeo, hawajui ushindi wa mashindano makubwa kabingwa. Ndani ya mechi 9 amepata jana, hawana tofauti na yule kijana aliyevunja ungo. Wanawashwa yani wanaona ni si unanielewa wewe, unafahamu mdogo wangu.
Mlivyoingia kwenye group stage hamjashinda mechi hata moja.
So group stage mdogo wangu.
Mechi zile za raundi ya kwanza mlishinda.
Sikia basi. Sema Yanga hajashinda mechi ngapi na hajashinda mechi ngapi? Tumechukua African Football League hatua za mwanzoni huko ambapo tumesema labda ilikuwa ni dhaifu, labda tumesema ameshinda. Mpaka sasa ameshinda jana mdogo wangu. Chukua Yanga.
Kwa hiyo
Hatua za mwanzo ameshinda 100%. Hakuna timu kama hiyo.
hata kiwango cha Onana hujakiona jana.
Sasa sikiliza, tuambie hivi.
Pia chuma mbili Onana.
Mdogo wangu. Tulivyokuwa tunampiga chuma 5 hakucheza, alicheza. Si ndio hii? Ndio nikwambia, yani kundi lao ni dhaifu kuliko kundi lolote. Maana kwa kusema timu ambayo tumepiga chuma 5 jana imeshinda chuma Unaelewa siri?
Mbili.
Yaani sisi ambao tumemgaragaza kumdhalilisha jana kashinda chuma hizi. Jenga picha Yanga ndio bora katika ile kundi ingefanyaje? Kwa kila haraka haraka.
Kwa mngeweza kufanya balaa. Mngeweza kufanya balaa.
Yaani wao tungepiga nje ndani, nje ndani, nje ndani, nje ndani, nje ndani, nje ndani. Wote katika mashindano katika kundi ile. Ndio maana kundi lao mdogo wangu waiti kundi la mabingwa wala ile kundi la viti maalum, kwa sababu hamna mabingwa mule mdogo wangu. Washindi wa pili ligi za kwao, umeelewa? Sio mabingwa. Kundi la bingwa kwa bingwa kielelezo chake ni kundi la Yanga. Wote wale ni mabingwa barani Afrika mdogo wangu, mabingwa wanacheza leo. Sasa
Mechi ya mabingwa leo inakuwa mechi ya namna gani?
mabingwa sasa inakuwa mechi namna gani? Unakumbuka tukutana Tanga kama umesahau. Tanga tulizumiwa kwa Tanga. Kupitia Ayoma hii nikakwambia nikimshika katika ligi kuu Tanzania bara nitamdhalilisha. Nikamdhalilisha pale. Kasema Mangungu mbaya. Hawa wametudhulumu kwao. Refa ambaye amecheza mechi yetu amechukua weka mgoli mfukoni, amefungiwa na CAF. Hatuendi kumfunga. Tunaenda kumdhalilisha.
Kwa mnaenda kumaliza hasira.
Sikiliza, tunaenda kumdhalilisha. Kipigo ambacho tumwapiga Simba, hawa wanaweza akapigwa kile kile au zaidi. Leo tunaenda kuongoza kundi la klabu bingwa barani Afrika. Tunafikisha pointi 5, National anakaa chini. Sisi tunakuwa on the top.
Ndio target zenu.
Kaka, saa 12 mbali.
Sio mbali.
Utatukuta pale tuko juu. Hatui nafasi ya pili au hatuburuzi mkia. Tunaenda kuongoza kundi National ya moto.
Na msipoongoza kundi
Imetoka. Leo tusipongoza kundi.
nikutafute.
Nitafute, una siku yako.